Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News kutoka FGA TV. Na kwanza ni dondoo za habari. Mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza yaanza katika shule za Fountain Gate Academy. Na katika chambuzi ya kinifu tunaangazia zawadi ya shilingi milioni 10 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika michezo na burudani, wachezaji 9 kutoka Fountain Gate Princess kujiunga na timu ya taifa. Hujambo na karibu katika takriban dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo yaliyojiri ndani ya taasisi za Fountain Gate Academy. Msomaji wako ni Sumaiya Dua Said. Karibu. Mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza katika shule za Fountain Gate. Wanafunzi na walimu watoa matarajio kuhusiana na mitihani hiyo. Tuungane na mwenzangu Krizo Daniel ana undani wa taarifa hii.
Akiongea na FGA TV, msimamizi wa kitengo cha awali katika shule ya Fountain Gate Tabata Tracy Ali amesema walianza mitihani siku ya tarehe 18 na mategemeo yao ni kumaliza siku ya tarehe 24 mwezi huu.
Hello everyone, my name is Tracy Ali, head of the nursery section. I'm here to elaborate all the activities that will be taking place throughout this week. We started our exams on 18th May 2023 and we hope to finish our exams by 24th May 2023.
Aidha amesema mara baada ya kumaliza mitihani hiyo wanafunzi watapata nafasi ya kwenda katika sehemu ya michezo ijulikanayo kama Kunduchi Water Park.
And after we finish our exams, we have some activities that will be taking place. Like for example, on Friday we will be having a class party at Kunduchi Water Park, which is located in Mbezi Beach.
Kwa nafasi nyingine, Tracy amesema siku ya wazazi kuchukua ripoti ni vizuri mzazi aje mwenyewe ili apate maoni kutoka kwa mwalimu wa darasa wa mtoto wake.
And after that, the parents will have to come and pick their report cards on Saturday, on 27th of this month. So we would like to inform the parent that they should come, but not sending people. So they should come themselves to pick the reports, but not sending all our helpers at home, like dadas at home. So we encourage all the parents to come and pick their kids' report, because when you come by yourself, it's when you can hear the views of the teachers on your child. So you will be able to understand where your kids need extra help or needs to improve.
Kwa upande wake, mmoja wa wanafunzi amesema anashukuru shule, wazazi na walimu katika kuhakikisha wanasoma na kufanya vizuri katika masomo yao.
Hello, my name is Clarice Robinson Liundi. I am a standard 6 pupil. I came here to say thank you about our examinations. I want to thank our teachers and parents for helping us study hard so that we can improve. Some exams were hard and some were not that hard, some were just maximum, and I'm just here to say thank you.
Kwa upande wake, Fidausi Hassani ambaye pia ni mwanafunzi katika shule hiyo amesema changamoto ilikuwa katika somo la sayansi, lakini amewatoa hofu wazazi kuwa watafanya vizuri katika mitihani hiyo.
Mitihani ya leo kuna changamoto kidogo kama science kulikuwa kuna ugumu kidogo, lakini kuna mitihani mingine tuliofanya kama Kiswahili na mengine ni mirahisi sana. Naamini nitafaulu mtihani yangu na wenzangu pia. Asante.
Krizo Daniel, FGA TV.
Maabara ya kisasa ya masomo ya sayansi itakayohudumia shule ya Fountain Gate Sekondari imeanza kujengwa mara baada ya timu ya wasichana ya shule hiyo kutoa ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati kabla ya ubingwa wa Afrika. Tuungane na Helga Swai ana undani wa taarifa hii.
Mara baada ya mkurugenzi wa Fountain Gate Academy kuweka wazi kuhusu suala la ujenzi wa maabara ya kisasa katika shule ya Fountain Sekondari. Kwa sasa mafundi wako kazini kuhakikisha kazi hiyo inakamilika katika muda mfupi. Ikumbukwe maabara hiyo ni zawadi baada ya wanafunzi wa shule hiyo kuwa mabingwa wa shule za sekondari katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Katika mashindano hayo walifanikiwa kuondoka na fedha za Kimarekani dola 100,000, ni sawa na milioni 236 na sehemu kwa fedha za Kitanzania. Helga Swai, FGA TV.
Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube FGA TV, Instagram FGA_TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni Je Wajua.
Wanafunzi hatulali,
Hello, mambo vipi? Safi eh? Hii ni FGA TV eh? Nimependa kuangalia news kila Alhamisi saa 2:30 usiku. Wewe unasubiri nini? Subscribe FGA TV, tunaangalia kwa pamoja. Au unasemaje? Eh? Wewe si ndio mpango mzima? Tukutane saa 2, saa 2:30 usiku siku ya Alhamisi. News.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.
Naam, na katika Je Wajua, je wafahamu mwanafunzi katika shule ya Fountain Gate High School aliyeibuka mchezaji bora chipukizi katika timu ya Fountain Gate Princess inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania bara? Tazama hii tafadhali. Na katika chambuzi yakinifu leo tunaangazia zawadi ya milioni 10 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kwa timu ya wasichana ambao ni wanafunzi kutoka shule ya Fountain Gate Sekondari mara baada ya kutoa ubingwa wa Afrika.
Zaidi tulikuwa na ahadi ya milioni 10 kwa hawa vijana wetu. Nimeona nije kuitoa mwenyewe leo.
Ahadi safi.
Mkurugenzi, kama ambavyo unajua na kama ambavyo tulikubaliana, hii haifiki hata mkononi kwako, inakuja wanapewa watoto, wanavunjiana wenyewe kwa wenyewe huku.
Ongeza makofi mengi mabinti mabingwa.
Sasa huu ni mzigo mwingine wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha anawaonyesha jinsi anavyofuatilia na anavyojali juhudi zenu za kuiletea taifa hili sifa. Mnajua Simba na Yanga walianza milioni 5 5, ikaja 10 10, sasa hivi imeenda 20. Unajua kama watashinda wale mabwana kesho kutwa goli la ushindi ni milioni 20. Sasa unakuwa unaenda pale bwana, hawa si washinde mbili tu wasije wakamfilisi mama hawa. Lakini si neno. Captain yuko wapi? Captain, utalaumiwa na wenzako unachelewa chelewa. Kiitwa Captain yuko wapi? Captain, utalaumiwa na wenzako unachelewa chelewa. Kiitwa kwenye hela unatoka mbio.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube FGA TV, Instagram FGA_TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy unapenda kuwatangazia ewe mzazi, mlezi, ndugu jamaa na marafiki ya kwamba sasa ni rasmi, tumeanza kupokea maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu zilizopo Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Shule zinatoa huduma nzuri ya usafiri, chakula pamoja na hostel, mazingira mazuri na michezo mbalimbali kwa watoto. Shule zinafanya vizuri kitaaluma, maadili bora kwa dini zote. Tunaibua Vipaji vya watoto. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba Dar es Salaam 0674660007, Dodoma 0764313260, Morogoro 0745998877. Fountain Gate Academy, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Naam, na katika michezo na burudani, wachezaji 9 kutoka Fountain Gate Princess wameitwa kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Tuungane na Victoria Eric na undani wa taarifa hii.
Wachezaji 9 walioitwa kujiunga na kikosi cha timu ya taifa kutokea katika kikosi cha Fountain Gate Princess ni pamoja na Sarah Joel, Asnat Ubamba, Winfred Gerard, Krista Bahera, Joyce Lema, Mary Aaron, Neema Paulo, Veronica Mapunda pamoja na Rehema Ramadhani.
Shule ya awali na msingi Fountain Gate Dodoma imetamatisha siku ya vipaji kwa wanafunzi wao shuleni hapo. Tuungane na Zahara Mfunga ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza mkuu wa shule hiyo ndugu Martin Ernest amesema mipango ilianza kwa vipindi vya michezo kuwepo katika ratiba ya masomo na kila darasa kupatiwa siku yake kushiriki michezo.
Tumekuwa na vipindi vya michezo ambavyo tumevijumlisha, tumeviweka kwenye ratiba za kila siku za shule, ambapo kwa kuanza tulisema kila darasa liwe na siku yake ya kucheza, ambapo Jumatatu watoto wetu wa nursery, middle na pre-unit wao huwa wanajifunza michezo, na kwenye michezo hii tumesema watoto wajifunze zaidi kuliko kucheza. Kwa hiyo tunafanya kujifunza na si kucheza. Lakini pia siku ya Jumanne watoto wa darasa la kwanza na darasa la pili wanapata nafasi ya kujifunza michezo. Siku ya Jumatano wanapata nafasi watoto wa darasa la sita na darasa la tano, na siku ya Alhamisi ni siku ya watoto wa darasa la tatu. Lakini siku ya Ijumaa imekuwa ni siku ambayo watoto wanapata nafasi.
Aidha, amemaliza kwa kusema kuwa wao wanatumia michezo katika kuboresha tabia za wanafunzi wao, na kwa mtoto asiyefanya vizuri darasani hashiriki katika michezo ili kuongeza chachu ya yeye kujituma na kufanya vizuri.
Sambamba na hilo, tukasema tukisema watoto wetu wana vipindi vya michezo kila siku, wanaweza wasifanye vizuri academically. Ndugu mgeni rasmi, kwa shuleni kwetu sisi, mtoto ambaye hafanyi vizuri darasani hapati nafasi ya kucheza. Mtoto mtundu darasani hapati nafasi ya kucheza. Watoto wote ambao wanapata nafasi za kucheza ni wale ambao wana excel in academics, lakini pia kwenye maisha mengine ya kinidhamu. Na hiyo imetusaidia sana kuweza kumodify behavior zao, na mpaka sasa hivi unaona wakiwa wamekaa hapa wametulia, wanafuatilia zoezi zima linavyoendelea.
Zahara Mfunga, FGA TV.
Kwa niaba ya wenzangu tuliofanikisha kuletea habari hii, msomaji wako ni Sumaya Dua Said. Ninakuaga. Alamusiki.